Kwa majina naitwa Emmanuel Steven Joseph, ni mmoja wa waanzilishi wa asasi ya Green Health. Leo nitazungumzia mambo mawili: sababu za moja kwa moja zinazopelekea saratani kwa watoto, lakini pia vichochezi. Nikianza na sababu. Sababu ya kwanza ya moja kwa moja ni Human Papilloma Virus ambaye anasababisha kansa ya shingo ya kizazi, lakini pia hepatitis virus ambaye anapelekea saratani ya ini. Lakini sababu ya tatu ni kurithi kutoka kwa wazazi kuja kwa mtoto kupitia vinasaba ambavyo vina tabia ya saratani. Lakini vichochezi ni kama ifuatavyo. Cha kwanza ni matumizi ya sigara kwa mzazi ambayo inamwathiri mtoto kwa njia ambayo sio ya moja kwa moja, lakini utumiaji wa pombe kupita kiasi, lakini pia kwa watoto ambao wana ulemavu wa ngozi, kukaa juani kwa muda mrefu inapelekea wao kupata saratani ya ngozi. Kichochezi kingine ni wazazi ambao ni wajawazito kuwa katika maeneo ambayo yana mchafuko wa hali ya hewa kwa kiwango kikubwa. Lakini swala la mwisho kabisa ni matumizi ya dawa ambazo hazijathibitishwa kipindi cha ujauzito, kama zile ambazo kina mama wanazitumia kwa ajili ya kuondoa homa za asubuhi. Asante sana.
Okay, hello, kwa jina naitwa Deta Severini, ni memba wa Green S Organization. Nimekuja mbele yenu kuwaeleza kiufupi kuhusu dalili za kansa kwa watoto. Dalili hizo ni pamoja na watoto kupungua uzito ambao unakuwa ni endelevu kwa kipindi kirefu pasipokuwa na sababu maalum. Dalili nyingine ni pamoja na watoto kuvimba kwenye sehemu za shingo, sehemu za kichwa, sehemu za kwenye mikono na miguu. Lakini dalili nyingine mojawapo ni pamoja na watoto kushindwa kukosa hamu ya kula, na wengine wanakuwa wanaumwa vichwa na kutapika hasa kipindi cha asubuhi. Kwa hiyo ndugu mzazi, ndugu Mtanzania na yeyote unayesikiliza video hii, tunakuomba pale uzionapo dalili hizi na nyinginezo ambazo ni tofauti na hizi ambazo zinaelekeana na kutokea kwa kansa, tumuaishe mtoto katika kituo cha afya kilicho karibu nawe kuweza kufanyia vipimo na kugundua kama ni dalili, ili huyu mtoto aweze kupata matibabu ya mapema. Tunawashauri kupitia hii siku ya kansa kwa watoto, tuungane sote kwa pamoja kuhakikisha tunapambana vilivyo kuhusiana kupunguza kansa ya watoto nchini kwetu. Asante.